Calm down and we talk about these things. Why are you Kwa nini unakuwa na hasira
Which thing? I told you.
Mbona unampaka hizi stuff na hata hatujakuitia simu yako?
mingi? Ona, ona na naenda wera.
Hata nguo zenyewe ni mimi nilifua.
Sa
1500 inaweza fanya uletewe mzee shida.
Eh, 1500. Unajua ni struggle gani napitianga?
Hizi ni za nini hizi? Walai syringe.
ay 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 ay.
Syringe. Na mshika huyu mtu anatoroka. Fuateni huyu mtu. Fuata yeye. Shika yeye. Okay, hi guys. Hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you manze, we appreciate. Eh? Kwa wale wote wacha nikohoe kwanza. Sorry. Mafua. Kwa wale wote waliopenda story zetu na wanazidi kutuwatch. We say big up manze. It's your boy Director Kito. On the na behind the camera tuko na Director Marcus na MTV amesimama huku anasema leo yeye anataka kuwa security. Amesimama ipande ingine. Na hii pande ingine tuko na Otis. Hapa katikati tuko na Marcus. Tumeenda mawindoni na tumeenda kuwinda. Tumeng'ang'ana story ya kina Becky tukamalizana nayo. So Becky maybe mtakuwa mnamuona kwa shughuli zingine. Becky amebaki kuwa brand ambassador wa channel yetu. So we'll be working with Becky. Yani tutakuwa tuna work na yeye kidogo kidogo, tuna work na Becky kidogo kidogo ndo tuweze pia yeye apate kaunga kidogo, kwa sababu saizi anasema yuko kazi. So tutakuwa tuna work na yeye. So tuko mawindoni na before tuendelee manze, kama uko unataka dawa, dawa za kienyeji, dawa. Najua watu wengi wamenipigia simu, kuna masasi shiki, but mostly Sunday ndo naongeanga na watu wenye wame request dawa. So Sunday ndo nakaanga kwa ofisi, napiga simu, naongea na watu. So please, kama haujapigiwa simu ama haujapata dawa, dawa utazipata kwa njia mzuri. Every Sunday ndo wanapiga simu. So Sunday shindo ukiangalia simu yako unapigiwa na namba ya Kito Smart KE TV, ama mostly napiganga majioni jioni, kwa sababu mchana hatuwezi communicate sana, mchana nakuanga mawindoni. So kama leo nimetoka nimeenda mahali, nimeenda ku huyu anafukuza nini mbuzi za wenyewe, ataziangusha huyo. Tuko tu hapa tuna winda winda. Jambo mzee, uko salama? Pia mimi niko salama. Na huku kumekauka. Huku kumekauka. Huku kumekauka vibaya sana. Huku kumekauka sana. Huku kumekauka sana lakini ni kung'ang'ana. Director, umeona haka nyumba kako hapa? Haka nyumba mulikia watu wakaone. Unaweza watu wakaona haka nyumba. Haka nyumba ni kazuri, yani ukiwa na pesa unaweza jenga kanyumba kama haka. Na pia uweke tangi, tangi la maji. Tangi la maji, tangi la maji. Tangi la maji. Leo umejificha. Leo hakuna watu, leo hakuna kiazala.
Hey, nimeona mahali.
Umeona watu? Wako wapi? Wako wapi? Wanakujia wapi? Wanakujia, oh, huko juu. Hawa hawezi kuwa wapenzi. Hawa ni watu wa Jehovah Witness. Wewe umeona lakini
By the way, wanakaa pastor
na wamevaa smart smart. Huyu jamani kama wale wanapiganga keyboard kwa kanisa.
kabisa.
Umemwona?
Watu wa kwaya.
Watu wa kupiga keyboard. Na wako na dem mali, acha niwachokoze. Mimi ni kuwachokoza. Sasa mjifiche, msikae mahali pamoja wawaone. Wengine wakae kujua, watajua tu kuna kamera. Ambia hao waende na huko mbele, hao waende huko. Msikusanyane pamoja. Ah, saseni. Ni aje? Bro, natembea tembea kidogo na nimepotea.
Ehe.
Kuna mahali naenda. Mtu ameniambia nikitaka kutokea Ruiru bypass naenda aje?
Ruiru bypass.
Nikiwa hapa.
Si iko na huko.
Iko na huko.
Eh.
Sasa naenda aje kwa sababu kuna
Obvious huwezi.
Hata sijasema niende hivi. Ni nyinyi mmekuwa mnakuja hivi, so nikaona nirudi niwasalimie ile kuwapokea.
Si unaweza pitia hii, lakini njia rahisi ni huko.
Oh, hii ama hii. Ni hapa hivi.
Eh.
Nilikuwa naenda Ruiru bypass na sijui niwaambie bro.
Eh.
Sasa madam,
Ako poa, ako poa.
Ako poa. Okay, mimi naitwa Kitoo na huwa natembea nikiambia watu waweze kunisubscribia. Niko na YouTube channel na mimi hufanya content. Na mimi venye huwa nafanya content sana, natembeanga kwa barabara nikipata watu kama nyinyi na waongelesha, nawaambia nisaidie kusubscribe, alafu pia mwambie pia familia yenu nayo nisaidie kusubscribe.
Ah, hiyo ni kitu rahisi, inaweza kusaidia.
Asante ndugu yangu, ubarikiwe. Mimi naitwa Kitoo. Unaweza tu search pale uone. Sijui hata kama umeona kitu nafanya, hebu angalia uone. Madam. Sasa
Kufiti.
Niko tuna YouTube hapa hivi. Madam, huwezi pia wewe ni subscribe? Ah, ama hauna data ni ku hotspot. Sasa una search tu hapa hivi. Bro, hauna data. Sasa ungekuwa na data ningekuonyesha.
Ah, lakini naweza weka kwa nini? Naweza weka kwa notepad.
Hata weka pale utasachia kwa nyumba unipe ile subscribe. Madam, uko na data?
Jina ni
Pia una search hapo Kitoo Smart.
Kitoo Smart.
Kitoo Smart KETV. Hivyo ndo tunajiitanga. Na bro, nafanyanga tu content, naulizanga watu maswali. Madam, umeona? Yeah, madamu anasema ameona. Madamu anasema ameona. Yeye ameona. Sasa madamu, tunaongeanga na watu. Kuna watu wamesimama simama hapo, umeona? Si unaona sura yangu hapo? Hujaiona hiyo TV mahali?
Sijai.
Oh, saa huwa natembea kwa street nikiuliza watu maswali kidogo. Watu wanakaaje, hii uchumi ya Ruto nayo pia inawapeleka juu. Ruto unajua ameweka weka maisha juu.
Mambo imekuwa
So mi huwa nauliza watu kidogo na sasa angalia pia timu ya Kenya imeimprove. Sasa timu ya Kenya Ya mpira, timu ya Kenya.
Ya mpira. Kumbe una watch ball.
Mimi na watch ball bana. Timu ya Kenya sasa imeimprove, inapiga piga watu, ina draw, haijatuaibisha sana. So huwa nauliza watu maswali pale na unaongea nikiwa hapa hivi niko na TV, hata ukiangalia hapa imeandikwa Kitoo Smart KE TV. Na niko na director, niko na manager. Sasa hii maeneo hata pia niko na director hapa, lakini so far haonekani kwanza, lakini kama mtakubali tufanyie hii mambo, naulizanga watu maswali but mostly naulizanga couples. So sijaki huyu madam yenye anakuongelesha ni kama mtu wako.
Ni time.
Oh, anasema masaa. Oh, mnaelekea wapi?
Mimi naenda kazi.
Na yeye?
Yeye ako anaenda nyumbani.
Anaenda nyumbani. Bro, sisi buy time yenu kidogo hivi tuongeleshane kidogo because watu wakikuwa wazuri watu tunawafanya wanakuwa kama brand ambassador.
Unajua kazi ya kuajiriwa lazima ufike on time. Maybe next time or
Unafaa kuripoti job saa ngapi?
By saa 2
Ya saa ngapi?
Asubuhi, imagine.
Na mbona saa hii umechelewa? Saa hii ni saa 4 hujaenda.
Unajua obvious nilikuwa na
Sasa siuongezee tu hiyo saa 2, saa hii ni saa 4 already ushachelewa. Ndio. Tuongezee tena wanawa uchelewe kabisa.
Wewe ni mwanasiasa ama nini?
Sio hivyo. Yaani uchelewe kabisa. Na mimi ni kwa award kitu kidogo.
Okay. What is the price?
The price is tuseme mama hana shida. Wewe nikikujenga thao ama thao mbili. Thao ama thao mbili.
Unajua thao mbili hata mtu akiingia nayo supermarket saa hii.
Bro, inanunua madam, thao mbili unaweza fanyia nini? Thao mbili zitanunua Utaweka kucha, ununue yoghurt.
Labda yogurt. Kucha
Yogurt
Kucha ni 300.
300.
Ile inafanywanga hivi.
300 hiyo ni ya wapi? Hizo ni mwitu.
Huyu jamaa, kucha ni pesa ngapi?
Kucha ni 1500.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwani kushuka ni ngapi?
Kushuka ni 2K.
2K.
Sasa mimi ndakupea ya kushuka. Umupelekea ashuke. Hiyo 2K.
Sasa hiyo award ni yake si yangu.
Yako. Bora wanaume nao watakangi vitu mingi.
Enyewe.
Mwanaume akiwa na thao amesoti kila kitu wiki mzima. Mi nikiwa bro na 500, hiyo ni wiki mzima, nimekula wiki mzima.
Hey, kwani unakula nini?
Mwanaume akulangi sana. Mwanaume si expensive. So huyu ni mama.
Eh, huyu ni mama.
Bro, simu nipe time tufanye ka challenge alafu mimi ni appreciate na kitu kidogo.
Okay. But take the shortest time.
Oh, nita take the short time as possible, as short time as possible. So, sijui naweza ita director wangu ama tuko sawa. Director. Director wangu ako pale, hata tulikuwa tuna record. Director wangu ako pale amejificha.
Kuja na crew mzima.
Director, mnaona aje? Msonge ama si ndio tunasonga? What do you think? Si tusonge? Tukuje hapa hivi director. Namwambianga ajifiche sababu kuna watu wengine watapeli wanaweza tuibia kamera. Tusimame hapa director. Eh? Turudi side director. Director anasema tukuje kunda tuone vizuri sasa. Hapa iko aje maiji? Hapa hivi. Hapa hapa hapa. Hapa iko sawa director. Eh? Hapa iko sawa. So bro, mimi kwa majina vile nimewaambia naitwa Kitoo.
Na mimi huongelesha couples kidogo, na ushasema huyu ni mama na mmetoka nyumbani, anaenda shughuli zake, we unaingia job. Bro, kama ningependa kuwauliza, so, sijui acha niwapee hizi vitu kwa sababu mimi ndo nataka nyinyi muongee, si mimi. Mada bro, mwekee. Najua mimi naingiza hivi mkono usikie. Usikie tena nimesikia joto fulani hapo yenye si joto, yenye si joto yangu, si ndio?
Yenye haifai.
Yenye ifai. Sasa wewe enda kuwekea hapa kwa tai bro. Sasa bro, mama uko sawa?
Eh, niko fiti.
Kameingia?
Eh, iko poa.
Yes. So bro, ningekuuliza, mumedate for how long?
Ah, this is the third month.
Yeah, babe.
Yeah, third month.
Relationship yenu iko new?
Eh.
Yeah, very as new.
Very as new as possible. Mapenzi haina jua iko on a high level.
99.9.
Saa iko 90. Unajua mapenzi inaanzanga 100%. So the way mnaendelea kukaa ndo ina minus inge 99, 98, 97.
Mnaanza kuona weaknesses nini.
Ikifikanga 10% less, hapa hakuna mapenzi. Kila mtu aanze kufanya shughuli zake. Hapo ndo nasikianga hata nikiambia mtu si ulale vizuri, pia mimi nataka kulala.
Kila mtu asonge, mwingine akae kwa mgongo, mwingine
Songa, mbona unalala ukipumua pumua vibaya? Pumua polepole, sawa? Na hiyo wakati zingine babe, hebu nikushike tafadhali tukilala. So bro, sasa najua niko 99% na bro, ningependa kuuliza hii mapenzi yenu maybe kuna mafanikio ni yapi? Since mkue maybe Mungu amewabariki amebeba ama hajabeba ama mafanikio ni yapi? Ama nyinyi kucheza tu singeli?
Ah, hapo kwa kubeba, masaa bado muda bado, lakini hiyo we are planning about it in future.
Oh yeah.
For example, but now haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi kabisa.
Haiwezi.
Sasa haiwezi kabisa.
Haiwezi kabisa.
Sasa hii mna take care.
Eh.
Sasa bado mnasema protection.
Sahii
Yes.
lazima.
Sasa okay. So bro, ningependa kuuliza. So si mrefu sana kwa mapenzi yenu. What are the challenges eh? Zenye mnapitia challenges zenye mko nazo maybe?
Challenges, unajua most of the relationships are mostly people who tend to compare the past relationships. Yeah, so those are some of the relationship problems, kwa sababu nikiona kitu fulani yenye maybe her past relationship was very perfect, unaona, then something happened, so pia mimi mine ilikuwa tofauti, so we tend to compare things saa zingine, so unaona hiyo ni challenge, anaweza ona una compare my past with yours.
So you normally compare your relationship with past?
Sometimes
Mtu compare. Umeambia demu yako maybe kuhusu demu yako mwingine huyo?
We talk about it because we want to be as open as possible, ndio kusikwe na any hidden agenda, because as a partner you need also to have a best friend in your partner.
Ongea na Wanasemanga wacha demu yako akuwe best yako.
Yes.
Yeah.
Unaona demu yako akiwa best friend yako.
Yeah.
So the time best yako ndo demu yako. Hapo ndo unaona mapenzi ni nini?
So
Mapenzi ni tamu wakati. Mimi naambianga watu never bring seriousness in a relationship.
Ndio.
Una wakati unakuwa ati sasa wewe sasa unaanza kuambia demu, "Babe, kuja hapa. Mimi nataka maji ya kuoga."
Ai, haiwezi.
Babe, boss nini? You are harassing your woman.
First of all, yes, is slave.
Umenielewa? Unamshika polepole unamwambia, "Babe, unaona kama utaniwekea maji ya kuoga?"
Ama niende nikakuoshe.
Ama niende nikakuoshe. Sasa mwenyewe anasema, "Babe, si unajua ni moto ama baridi?" Unasikia sasa hapo. Lakini wewe mwambie, "Weka maji ya kuoga."
Ah,
Babe, you are harassing me. You see?
hiyo itakuwa noma.
So by that most of ladies and men, they compare the past relationship and current.
Past relationship. Yeah.
But the problem is when you compare, never tell your partner that my ex was.
Was.
My ex was.
Ah, hapo unaua tena relationship nani?
But better umwambie ule alikuwa
Hivyo. So, wewe sifu huyu.
lakini wewe you are doing it okay.
Hata kama
Lazima usifu huyu.
The thing inakuanga hivi. Hata huyu akuwe mbaya aje.
Ndio.
Na huyu alikuwa mzuri, wewe sifu tu. Babe, wewe ni mzuri kuliko ex wangu.
Sifu tu huyu.
Ukijaribu tu kusema tunajua lakini ex wangu, wewe sasa umeanza kuleta shida ziko.
You are the best.
So umesema challenges ni kama pale comparison kidogo.
Comparison. Maybe pia time, because as men sometimes we tend to minimize time, mostly tunaweka kwa career.
Career.
Alafu unajua sasa young ladies like her wanataka that attention.
Attention, yeah.
Sometimes unaona hiyo inaleta ka challenge kidogo, but we
Wanataka ile kuwa karibu.
Kila time.
Attention ya kuwa karibu.
Because as a man, as a career man, I cannot be chatting the whole day. Maybe nikwambia I'm busy at this time, but you know yeye atatuma text na ukichelewa kujibu pia As a man utakuwa ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unafanya nini?
Na kwa nini?
Walikuwa na wasichana wengine.
Lakini mimi nikiwa hapa, mimi atatuma tu, mimi naangalia tu hivi narudisha kwa mfuko. Naangalia kwa sababu bro, what mimi kitu nimewahi sema, respect my job. That is, unaona huyu mdemu akiwa hivi na maybe umemshukisha venye umemshukisha hivi, umembuyia hii stuff, unajua imetoka kwa kazi yako. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
So ana have kuheshimu ile job. Ukimwambia uko job, she have to understand that my man ako job.
Lakini pia tafute time yangu.
Time atatafuta, eh. Kutafuta time no problem. Kutafuta time ni aje?
Time lazima
Mmepangana? Sawa. So kutafuta job ni iko kuna masaa yake. Madam, challenges gani wewe umepitia? Amesema comparison.
Let's say maybe your attention most. Okay, kumpata home inakwanga tricky sana.
Ngumu.
Like you take a long time ndo mpate.
Hapatikani home haraka.
Eh, then calls pia si sana.
Bro, ningependa kuuliza wewe unafanya kazi gani?
Mi nafanya na agency ya nyumba.
Wewe unafanya agency ya nyumba. Wewe ni watu wa manyumba.
Eh.
Okay, so kama wewe ni watu wa manyumba ni sawa. Okay, so that is how, okay, so bro, kama wewe ni agent no problem. Huyu madam maybe ningependa kuuliza, sijui nianza na wewe. Okay, ulipendea nini baba? Yes. Hapo. Ulimpendea nini? Niambie, ulimpendea nini?
Sema. Nimwambie tu.
Ulimpendea nini?
Okay, ni msee mpoa kitu ya kwanza.
Tall, dark and handsome?
Eh, tall, dark and handsome.
Hapo nilijua.
He's funny.
He's Ingine ulimpenda tu sababu ako funny.
Yeah. Zi ako funny like ana itaitwaje? Ana equalize. Kuna time anakuwa funny, kuna time pia ako serious. Ikifika ni kwa serious things, you are being serious about everything. Ikifika ni jokes, joke mpaka asubuhi.
Thing, Yani ana switch.
Yeah, exactly.
Anaenda na masaa.
Yes.
Bro, ulipendea nini mama?
First of all, a man's happiness comes from a woman. Yeah. First of all, physical appearance. Bro,
Ndugu yangu. Physical appearance ya huyu.
Bro.
Fika ka 360 hivi mafans wangu wanataka kuona. Kuna Evans Koech wako hapa. Evans Koech, Evans Koech rate. Evans Koech rate. Ame rate. So by that you look beautiful. So wewe ulimpenda sababu ya urembo, ha, kitu kingine?
Thank you.
And then first of all nilikuwa nadhani ni appearance tu, but in mind pia ako mature. Yeah, when we talk about some things you can see how a woman reasons, unaona? So reasoning yake iko pia IQ iko high. So that inafanya inani attract kabisa. Yeah.
So inaku attract kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah. So that's how it is. Bro, sasa nimependa kuuliza, maybe umesema ni mrembo na huenda pia mtu mwingine pale nje anaona madamu wake akiwa mrembo. Maybe kuna siku umewahi mshuku ukasema, "Hey, huyu na yeye venye ni mrembo, maybe the other guy anajaribu kunipita kwa akili."
Normally ya zamani unajua dem akishinda kwa simu sana akichat, lazima pia ujiulize, ai, Ah, unajua sasa ni mtu young, so lazima ashinde kwa simu yake.
Huwa anashinda akichat.
Si kama mimi mtu career, so most of the time you are on papers nini nini, unaona?
So lakini wewe unamshuku?
Ah, not at all.
Hujai mshuku, lakini ni kale kawivu.
Ah, Ili ring, unajua jealousy lazima ikue.
Eh, na ukweli.
Akishinda amesmile na unajua siku hizi tuna watch ma video, so ukiona mtu ana smile na si video pia lazima ujiulize, hai, mbona ana smile nini?
Ana smile na ni text tu ama ameambiwa uko na nyash poa.
But then yeye pia akichat anaweza kakuonyesha, ona huyu anasema nini.
Anasema Lakini usiwahi jaribu hiyo kitu.
So unaona hiyo inatoa
Una story ya kujipendekeza kwa dem, ati sasa umetextiwa na dem mwingine na wewe nao unatoa, "Babe, angalia Maria anani text. You are bringing trouble."
Ah, si trouble, ni kukuwa loyal.
Si ni trust.
Mimi nimewahi jaribu siku moja nikaambia, "Eh, katiwa tu. Kazi yako ni kufurahia."
She was not understanding.
Mimi nimekuonyesha nimekosea.
Sasa si lazima ukuwe loyal.
So that's how it is. Eh? So maybe kama wewe umeishi kwa baba siku moja.
Aha. Not really.
Hujai mshuku.
Like anakuanga loyal. Mimi sijui pata like in any case or anything.
Loyal. Hujaipata.
Yeah.
Okay, swali la mwisho. Naanzia tu hii side. Bro, umeishika simu yake?
Ah, si hiyo ni property yake.
Hujaishika. Umeishika simu yake?
Ai.
Aya, umaitamani kushika simu yake?
Ah, Tuseme 50%.
Umaitamani.
Eh.
Uko neutral. Umaitamani kushika simu yake?
Zi.
Hujaishika. So unaweza tamani kuishika?
Hey, eh.
Unaweza tamani, si ndio? Are you free to your man? Unaweza mpea simu yako?
Yeah, I am. Eh.
Do it.
Like now, no.
Now, mpe tuone. Now.
Si usitense, si
We do it now. Mpe tu, mpe tu ashike.
Ah, sinipo.
Mpe tu ashike. Okay, wewe umewahi unaweza mpea simu yako?
Babe, mshike.
Unaweza mpea simu yako?
Yeah.
Hebu mpe tuone. Yeah, so you have exchanged the phones.
Yeah.
Bro, hii simu ukiishika, juu unasema kuna masaa anachekanga peke yake, anafanya mambo yake peke yake. Umewahi tamani kwenda wapi?
Most of the time, on your beautiful ladies, Instagram.
But unajua siku hizi pia watu wanakatiana TikTok.
By the way,
Instagram, TikTok, blah blah. So hii simu unaweza tamani kwenda wapi?
For now, because of time, WhatsApp.
WhatsApp. Wewe hii unatamani kwenda wapi? Hii.
I think WhatsApp na maybe contacts na SMS.
Contact, WhatsApp, SMS.
Yeah.
So, mimi sina ubaya. The challenge now inaendelea kuisha. Director, before that, nasemanga hivi, bro, ulichoose udem na ukachoose baba. I just want to give you one min, one min. Ambia mama one word yenye maybe unaweza mwambia pale kwa kamera watu waone, yani a sweet word. Mbona maybe ulimchagua, kilichofanya umchague na kinachofanya ubaki na yeye na utabaki kubaki na yeye. Mwambie tu one word pale kwa kamera, umface, usiangalie kamera. Muhold, si ni wako? Hold mali yako. At the same time bro, sis, mwambie kenye unaweza mwambia. But sasa ng'ombe utaleta kwangu, mimi ni brother. Ukimaliza mniite.
We sasa babe. All I want to say, if anything happens that makes me fall short of everything, at least let me fall in your heart, right? And I will do everything and anything for you now and forever, right?
Yeah. Okay, so babe, thank you for always being with me. Thank you for always standing by my side.
Yeah.
I love you so much.
Love you too.
Can't afford to lose you in any way.
Oh my God, I can't do that. I can't also afford to lose you. Yeah.
Make sure umenini ni fiti. So unajua.
Yeah. I will always keep you safe.
Oh,
In my arms, you are safe. You understand?
Yeah.
Sawa.
I love you very much.
I love you too. Wow.
Umemaliza?
Yeah.
Mbona nawapeleka mbio hamjamaliza bana?
Sijawapeleka, good time. Sasa director wangu ana hiyo simu anawekanga kitu. Akiweka kitu anawekanga kitu inaitwanga, yani kitu ya ku make sure message zote zimerudi. Sasa
Oh, zile deleted hadi.
Yeah.
Zenye okay.
Bro, sasa tutafanya, bro, sisi tutagi gonorrhea. Hata mimi nauzanga dawa za gonorrhea.
Ah. What? Apart from content huru.
Mimi nauza dawa hapa. Bro, ukikojoa unasikiaje?
Mimi niko sawa.
Unaumwa na tumbo ya chini?
Ah, zi.
Unaumwa na tumbo?
Eh, mimi niko sawa.
Aya, nini ingine unasikia? Madamu, unasikiaje? Tutibiane tu hapa.
Mimi niko poa.
Sasa hii content yetu inakuanga content angamiza gonorrhea. Tunaangamiza gonorrhea, tunaangamiza vipi?
Yeah.
Tunaangamiza chancroid, tunaangamiza magonjwa ya zinaa, STI, UTI, tunaangamiza hapa sababu tunaangamiza kwanza na hii kwa sababu hatutaki cheatings. Another thing tunauza. Tukikupata umecheat sana, umeaffectiwa tena tunakupea dawa.
Ah, biashara times two.
Tunasaidia. Times two. Na hiyo dawa utanunua, sisi tunakupea bure. Sababu wakati ulienda huko si hatukukua. Sasa hiyo dawa tunakuuzia.
Okay.
So director, imefikia wapi?
Iko 56.
Iko 56. Haya, wacha ijaija haraka ulete. Maybe uko na kitu ya kuongea kwa kamera, madam.
Wasichana.
Na ipatikane.
Keep away from, kaeni tu mbali na mtu wangu.
Wakae mbali na mtu wako.
Kaeni tu mbali na mtu wangu.
Wakae mbali na mtu wako. Madam, ni in case mtu wako apatikana na cheat.
Swali tu.
Which is 0%, si ndio?
Apatikana na
I trust you.
Unajisikia na mtu upate ndo mjito. Kichiti.
Wewe 0%.
Wana eh? Na waachane.
Ah, tuwezi.
Unajua mkiachana wengine wanakuanga hapa na nipigianga.
Watasema tuletee ule.
Kuna wengine wananipigianga simu wananiambia, "Si unipe namba ya huyo dem. Si unipe namba ya huyo jamaa." Na mimi napeana.
Wewe, kumaanisha wewe ndio unasambaza gonorea na ndio uuze dawa.
Hakuna. Wanasema kila kitu lazima kikue. Unaona ukienda tao Mkikuyu ama mtu utapata mtu mmoja. Unajua hii tear gas inatoka kwa nini? Kwa serikali. So utafika tao unaona sasa, acha nikuelezee, nikupee tatizo. Sisi Waluhya tunaenda hapo kwa tear gas ama Wajaluo wanalipua tear gas. Lakini hiyo tear gas huwa ina create business. Utapata Mkikuyu naye ako hapo na maji.
Maji.
Tafadhali nauza maji, nauza maji Na handkerchief.
na handkerchief.
Sasa nyinyi mkiona wengine wamepigwa tear gas lakini biashara inaendelea. Umenielewa sasa? Biashara yeye atauza maji, atauza handkerchief, wengine yani anything that prevents tear gas. Sasa sisi pia hapa tunafanya hii at the same time tuko na biashara hii, tunauza dawa. Director iko sawa? Leta hizo simu haraka haraka. Leta haraka haraka, leta haraka tuanguke nazo. Nini hapa kwenu naona cheating is 0%.
A zero.
0 0%. So tunaanza na hii ni ya nani?
Hiyo ni yangu.
Hii ni yako. So tuanze na hii yako pro camera. Hii simu inakaa inajiita aje ndugu yangu?
Simu za bei.
Simu za bei tuanilogie.
Watu watasema ati tumeibia watu pesa za nyumba.
Oh, simu za bei. Umemsave nani?
Ah, nimemsave na emojis.
Emoji za mapenzi ama za Unajua mimi naonanga hii emoji ni uongo. Mimi usiwahi ni save na emoji.
Mbona?
Sasa ni makatuni za simu. Hizo ni madoli za simu sasa.
You are too mature bana.
Hakuna
Hata seviana na emoji.
Hata mseviani na emoji. Hata mimi bora nikusave jina yako.
Hey, you are too serious.
Umesema unaitwa nani?
Sarah.
Sara, wewe unaitwa?
Milton.
Milton. Bora nikusave Sara. That is an example. Alisema nikusave babe na sikupendi. Nitakusave Sara na mimi.
Hiyo part sikupendi ilikuwa ingie.
But then msiwe tulazimisha sisi maboy ati nikusave babe na emoji nini. Mimi nitakusave venye unataka, but inside my heart I don't love you.
Ah, sasa yeye akijisave.
We kubali nikusave venye mimi nimekusave. We kubali tu kwa hiyo mali nimekuweka hapo. Usiforce issues.
Na tena force issues. Kwani uko na wangapi?
Ah, yani wangu yani.
Oh.
Wale wangu. So mimi si cheat nani. Hata mafans wangu wanajua si cheat. Niko tu na mmoja.
Okay.
Lakini napigwa heartbreak mbaya sana. Naumizwa kila dakika.
Ama uko Open.
Sawa, natafuta kitu hapa sioni. Nimesema msema tuingie kwa direct messages. Sioni kitu hapa. My true fan. Tuko kwa direct messages. Tuko na Airtel, dear customer. Tuko na Airtel pale. You have successfully subscribed. Tuko na thank you. Sioni message ya demo hapa. Ama hizi ni notification messages. But kuna Jojo. Jojo ni nani?
Jojo is a workmate.
Amekutumia please call.
Yeah, workmate.
Na call inaenda through alafu inasema mteja. Huyu ameblock mtu. Hey, I'm out of data. What's up kwani? Na call inaenda through alafu inasema mteja.
Huyo nani? Huyo nani? Anaitwa nani?
We nani? Nani?
Ah, huyo.
Nani?
Huyo.
Babe, nani?
That's a friend of mine.
A friend.
Unajua huyu friend wake?
Oh, a friend.
Mimi nataka kuangalia. I know you won't take my calls as obviously, but I wanted to tell you that I'm unwell.
Hiyo nani?
Huyu jamaa shikangi simu. Hello, maybe. Unakata simu zangu sometimes, but it's okay. Was just checking in. Get well soon.
Babe, nani?
Ah, huyo nani? Ah, huyu pia ni best tu.
Ah, ah. Oh, ni best umesave me.
Lakini amemwandikia vizuri.
I know you won't take my calls as obviously, but I wanted to tell you that I'm unwell. My hypotension has worsened since jana. So even if I don't make it, just know I loved you. Hapo I loved you. Have a lovely night. Yani nilikupenda. Si eti nakupenda.
Yes.
Nilikupenda.
Na ni ya lini?
Simameni sasa mwenyewe katikati.
Ah, hiyo ni ya kitambo hiyo.
Wewe angalia ni ya lini. Hii ni ya August. Hii ni August. August 2017.
2017. 2017. 2017.
Si 2017.
2017.
Si 2017.
Bro, unasoma nini?
Si 2017. Sioni kitu kibaya hapa. Hebu tuingie WhatsApp. Hebu tuingie WhatsApp, tuingie WhatsApp. Madamu akoika sana kuona. Sisomi zenu. Kuna demu aka hapa anajiita huyu akona wajana kodhanda, achana naye. Tuko na Immaculate, hai ni aje, uko poa? Tafadhali.
Yangu dakika moja.
Nataka kudelete.
Ah, hapana, hapana.
Hakuna kitu kama hiyo. Bro, shika ikifika huku imefika.
Si yangu ishaenda.
Wewe umeona penye tunaenda.
Sasa, umeanza kuwa Lakini na kutrust.
Atusaidie na yangu dakika moja. Kuna Kuna demu hapa anajiita Immaculate.
Tusaidie.
Sikiza.
Ngoja tu kwanza imalize.
Sikiza Hapa hivi. Hapo kwa direct messages kuna confirmed you have received 1500. Confirmed you have sent 1500 to Immaculate Maina. 1500 to Immaculate Maina na ilienda saa ngapi? Leo saa 2:45. Today saa 2:45 asubuhi you sent 1500 to Immaculate Maina.
Sasa huyo ni mtu mwenye alisema emergency.
Let me confirm. Let me confirm. Emergency.
So the same same Immaculate, acha tuende kwa direct messages.
Emergency.
The same same Immaculate ukamwambia niaje, I hope umepata. Akamwambia I hope umepata, akakwambia eh, nimepata. But nashukuru sana, huwa unaniokolea kila wakati, but ipo siku pia mimi nitakuja kukuokolea.
Si ndio? As a friend.
Saa mbili na Saa 2 na 45.
45. Saa 2:45 asubuhi.
Na umesema ilikuwa emergency.
Yeah.
Okay. Hey. Saa 2:45.
Today, mama. Iko wapi? Ndio hii M-Pesa. Today.
Na saa 2 sharp. Nilikuwa nimemwomba do ya breakfast.
Nikakwambia aje?
Akasema hana.
Na akatumia Immaculate.
Na akatumia Immaculate. Na Immaculate si wenu. Najua watu wenu.
Immaculate. Bro, unatoka wapi?
Natoka Kitui.
Unatoka Kitui. Sasa hiyo jina ya Maina hafu kukuwa hapo, si ndio?
Yeah.
So jibu demu yako asikuwe na untrusted issues. Madam, muulize tukimalizia. Muulize tu. Mimi
Ni a friend mwenye huwa tunaokoleana.
Songa huko.
Sasa mbona nisonge huko na wewe?
Immaculate Maina ni nani?
It's just a friend mwenye huwa tunaokoleana.
Mnaokoleana. Mimi saa 2 nikakwambia unipe do ya breakfast.
But babe, si kulikuwa na breakfast kwa nyumba ama huko unataka hizo?
Ah, ah. Sio si Sikuwa nataka. Si nilikwambia?
But sometimes you need to understand.
I need to understand what?
When there is something, we can't waste food.
Ah, ah, babe. Si tulisema hiyo tuna nini lunch?
Maybe surely lunch mi ningekuwa lunch surely ningekuwa.
Ah, ah, mimi nataka uniambie Immaculate ni nani?
Is a friend. Si venye nimekuambia tu is a friend.
No.
Ah, wewe una ule mtu mwenye huwa anakuambia just for emergency.
Hapana babe, I want to know who is Immaculate Maina.
Why are you insisting on Maina?
Yeah, she's not Kikuyu. Like she's Kikuyu, you're not Kikuyu.
Madamu unamshuku na Immaculate Maina.
Yeah.
Seriously? Seriously, but there is nothing.
Unamuomba?
Mimi nakuomba mpaka fare.
Anasema?
Nikuje. Nikuje kwako.
Mbona unamshuku na Immaculate Maina?
Nishaipata tena message kaa hiyo.
Kwa simu.
Another time nishaikuja sleepover kwake.
Ukapata na Immaculate.
Tena Maina.
Bro, ni ukweli?
Nika assume. Nili assume nikasema maybe hata ni wrong number.
So bro, mujibu Immaculate Maina ni nani?
Immaculate ni nani?
Is a friend.
Mwenye mnaokoleana.
A very close friend.
No, no, Najua friends wake.
Si ati kuokoleana hiyo in another way, bro.
I know the friends.
Seriously, utajua wote tu.
Yes, I
Madamu wanasemanga The person will come to replace you to your man or your man or your woman ni ule friend mwenye wanachati kila siku.
It is 3 months. Bro, bro, unachoma.
Bro, sichomi.
Na please usinikaribie.
Mimi nasemanga ukweli. Malizana hapo kwa Immaculate.
Usinishike.
Kwa Immaculate Maina.
Niambie Immaculate ni nani?
Si nimekuexplainia, please.
Ah, ah, usinishike.
Tafadhali.
Niambie Immaculate ni nani?
Si nimekuambia it's just a friend. But
Just a friend since when?
Aki tumekuwa
Ngoja. Just a friend since when? Okay. Since when? Pesa ya kushuku unipatiangi? Pesa ya nails unipatiangi? Pesa ya kununua nguo je nipatia? Pesa ya kununua viatu je nipatia? I hustle ndo nipate.
But sasa
But yeah, just one call. One call.
Unajuaje ni one call? Pia wewe unajuaje ni Kwa sababu
Seriously, how can you say one call?
Because nakwambia asubuhi hiyo simu ilipigwa hivi akatoka nje. Sawa? Ndio ilikuwa saa 2. Mi nilikuwa nimemuitisha pesa. Nilikuwa nimemuitisha pesa ya breakfast, akaniambia hana kabisa. Mi nikasema juu niko nazo, wacha nitumie. Fare nilitumia kukuja nayo kwake ni mimi nilitoa.
Ulikuja kwake lini?
Nilikuja kwake on Friday.
Friday.
Yes.
Yeah.
Pesa ni mimi nilitoa. Hata sasa ni mimi nilikuwa naenda kujilipia fare niende home.
So umelala kwake siku 2.
Eh. Ni mimi naenda kujilipia fare niende home.
Friday na jana.
But you've got the guts.
Umelala kwake hiyo Friday na Saturday.
Yeah.
But you know sometimes you need to understand because
I need to understand.
Leo ni Monday, so umelala kwake siku 3.
I asked. Yeah. Nilimuitisha pesa ya breakfast.
Bro, uko na food iko kwa nyumba. How can you go and buy another one na hii iko hapa? Si itaharibika.
So, uko na dem, si ndio? You know kuna time ana crave yanga vitu. But huyu nikimwambia nataka, he has no money.
But you could have said-
But just one call from Immaculate.
But ungesema ni cravings.
Na anatoa pesa.
Sawa. Utasoti aje na Immaculate? Mimi nataka kwenda mbio mbio. Immaculate Maina ameleta shida.
Niambie Immaculate ni nani?
Immaculate Maina ameleta shida.
Just a friend.
Baby, Immaculate ni nani?
A friend.
And I'm not gonna ask again. Since when?
It is like 1 year now.
1 year. I never knew.
Ni friend yako 1 year.
Yes.
I never knew about her. You never told me about her.
So it is 3 months.
Don't you try, please.
Because bro, si venye siku zinaenda ndio mtu anajua huyu mtu kabisa kabisa, no, and you know the circle.
Yeah, sasa
Hebu usijaribu kunifuata tafadhali. Tafadhali usijaribu kunifuata. We, mimi usiniguze, unaniguza, unaniguzia.
Sasa sisi we can sort out this.
Usinisumbue akili. Immaculate ni nani?
Please, please, please,
Usiniguze.
Tafadhali.
Usiniguze. Usiniguze. Usiniguze.
Please, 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 please.
Usiniguze.
Please.
Ah, mimi nilikuitisha. Mimi nilikuitisha. Ukaniambia hauna. Usiniguze.
So,
Hizi ni nini?
Mimi nakwambia kuna kitu nishaitisha huyo boy akaniambia ako nayo.
Sasa si it is 3 months we need to Please, please.
Usiniambie, ah.
So calm down, calm down, we talk about this.
Kwani hujui unafaa kuspendia manzi yako? Calm down what?
Why can't we just calm down and we talk about these things? Why are you Kwa nini unakuwa na hasira
Which thing? I told you.
Mbona unampaka hizi stuff na hata hatujani
mingi? Ona ona na naenda wera.
Hata nguo zenyewe ni mimi nilifua.
1500
Eh, 1500. Unajua ni struggle gani napitianga?
Seriously, sasa si mimi naenda job.
Eh, unaenda job nini ni urudi home. Ama uende pia yakufulie sasa.
Sasa because of Immaculate, because of 1500.
Yes, because of 1500.
And you haven't even heard the story about Immaculate. Shida ni nini?
You have never told me about
Sasa una create mess. Why are you creating mess because of this?
No, mimi sitaki kuwasikiza tu.
Everything, si mtu anaweza ongea.
Wewe niambie Immaculate ni nani na mimi sitaki kusikia stories zingine.
Why are you overreacting because of Immaculate?
I am not overreacting. Babe, nilikuitisha do ukaniambia hauna. Then saa 2 na 45 ukamtumia 1500.
Bro, kama
Hata pesa yangu hujaisoma pesa kutoka kwake.
Bro, kama mtu alikucall jana ukamwambia nitakuangalilia, then maybe somebody sent me that money na ndio nikafua direct. Now you are overreacting and creating the mess.
Why you overreacting
I am not overreacting, babe. And you know it.
Bro, Nitakubuyia shirt.
You know it.
I promise nitakubuyia shirt.
Seriously, Ona. Babe.
Ah, usiniguze please, usiniguze please.
See, you calm down then. Calm down.
Ili uende upigie Immaculate ama
Ah, no.
Ili uende utumie Immaculate pesa ama
Sasa simtumii jamani, pia mimi aliomba jana. So today
mimi nimeomba leo, who is more important?
Sijasema wewe ni more less useful than her, but seriously aliniomba jana.
Ah, mia mbili babe ya breakfast.
I didn't want to fail.
200.
Seriously, you
Yes. 200.
So how are you going to sort these issues? Kama umesha overreact hivi.
Hakuna issues na sort.
Tafadhali, see you calm down with
Usiniguze tafadhali, usiniguze. You don't even know the oils that I use on my body.
Seriously?
Yeah, seriously.
Was that one to be exposed here to
Okay, madam, hauja confirm kama ina Margaret Maina there's some Udem kuna kitu anajaribu kuficha, bro.
Seriously?
Let me be open.
Why are you overreacting, by the way? Kwa nini ana overreact hivyo?
Udem ameomba simu, akasema nisaidie na simu.
Sina kutumia simu yangu.
Basi wacha tuangalie.
Wakati ameona tumeanza kuingia kwa messages.
I want to use my phone.
Wakati tumeanza kuingia kwa messages,
Why are you using your phone time yenye we are having a conversation?
Udem, there's something she's trying to hide.
Why should I not? It's my phone. I bought it out of my own money.
Have you ever done that?
Madam, madam, unataka kuleta hasira zako, mimi nashuku kuna kitu najaribu kuficha.
You've never done that.
You are trying to overreact ndio tusifikie simu yako.
Seriously?
Hiyo ndio kitu mimi nashuku, bro.
Ah, ah. Ebu.
From the first hapo tulianza kusoma message akachukua simu. Akasema nisaidie na simu yangu.
Nisaidie simu.
Cause aliona tumeingia kwa messages.
It's my phone. I have the right to
now-
But mine was being used.
use it.
Why
Ni wewe ulimpatia, sio mimi.
Hakuna mahali, hakuna, sikiza madam, hakuna mahali wameongea wakasema wamekatiana. Huyu ameniambia tu niokolee na 1500, pia mimi kuna siku nitakuokolea.
Hivyo tu simple.
That was the text, madam.
I asked for 200 shillings in the morning. Akaniambia hana hata sasa ni mimi nilikuwa naenda nimpe fare aende job. Akaniambia eti atarudishia.
Alikuwa anaenda kukupea fare.
Alikuwa ameniambia
What? Madam, what is this? Walai mko na roho safi nyinyi. Hata mimi niko na roho nyeupe.
Nimedecide nimpe fare aende job akatafute do.
Pia mimi niko na roho nyeupe.
Kumbe do yenye yeye anatafuta anaenda kupea Immaculate.
Sawa.
Excuse you.
So
Ingekuwa mamako ingekuwa kitu ingine. Lakini a friend atarudisha lini? A friend. Mimi nilikuitisha 200. 8 200. 200.
Bro. Si saa zingine unaweza kosa na unaweza omba friend wako.
Unaweza kosa. Ya, unaweza omba friend.
Na sasa ni hajaga kuna kitu mbaya kama mimi nikimpea ili yeye pia atanini.
Hata mi huomba do. Hata mi huomba na mtu niokolee, nikipata nitakurudishia. Niokolee pia mimi nitakuokolea. But madam, ume overreact.
Seriously? And then you overreact like that.
Madam, ume overreact. You are hata ungengojea kidogo.
So unamaanisha tena nirudi home?
Yeah, unaweza rudi. In fact ukitaka tena fare nitakupea upande motorbike.
Seriously?
Madam, pita tu, hawakupigi.
Sasa hiyo si ni bezo.
Pita tu. Hawakupigi, pita tu, pita tu.
Seriously?
Yes. Serious.
Hawa wanasoti mambo yao.
You know what?
Uko na mzee?
Wewe enda tuko Immaculate.
Okay, madam, don't overreact.
Enda tuko
Hapana, madam, there's something you are trying to hide.
So Immaculate is not my girlfriend, is not my partner.
Nani ndugu yangu, ndugu yangu, shika simu yako. Mimi ndo nani ako na simu yake? Ndio kuna simu yake?
Eh, ndio hiyo hapa.
Mwambie aweke password.
Hebu nipe simu yangu.
Ah, ah,
Mwambie aweke
Nipe simu yangu.
weka password, sema password, sema.
Bro, kama unajua ama ako na password, weka. Huyu madam, there's something
Hata ulichange. Mbona ulichange?
Weka password.
Mbona ulichange password?
Simu ni yangu.
Ah, we have been using the same same password, now you've changed.
Sawa. Simu ni yangu ama ni yako?
Ah, ah, mbona umechange? Mbona umechange password kwanza? Juu mimi yangu iko tu the same same tu venye tuliweka the same. Mbona hapana, hapana.
Hebu nipe simu yangu.
Hebu sema password kwanza.
This is a private device.
Oh, private. Kwani yangu ilikuwa public?
Wewe ndio umeamua kumwekea.
Oh, so yangu ilikuwa public. Yangu ilikuwa public.
Yako si ni wewe umeamua kumpea?
No, it is my gadget. Hata ndio hii inaweza kukupea. Shika. Weka yako.
Me, I don't want your phone, please. Nipe simu yangu.
Ah ah, mi si nini lazima unipe.
Nipe simu yangu.
Ah, We.
Give me my phone. Hebu usiache ni cause tena any drama. Nipatie simu yangu tafadhali.
You caused a mess. Alafu unasema ati sasa nini we want to see. Pia mimi nataka kujua ni nini unaficha hapa.
Nipe simu yangu tafadhali.
Tafadhali, tafadhali.
Tafadhali nipe simu yangu.
Tusiende.
Tafadhali nipe simu yangu.
Niondokee wewe sasa.
Nipe simu yangu. Simu hata hujui ni pesa ngapi na unashinda hapo ukiargue kuihusu.
Oh. Sema ako sema password.
Achana na mimi, sisemi.
Oh.
Eh, sisemi.
Si.
Nipatie simu yangu. Give me my phone. Patie simu yangu.
So unaficha.
Eh,
Bro, jaribu kuangalia password uwe.
Nipatie simu yangu.
Ndio hii imefunguka.
Imefunguka.
Eh. Unadhani wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja na unaona hapa inaonyesha tu face.
Leta. Huu dem kuna basonga nipe nani nipe. Nilikuwa nangoja iwekwe. Yes, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Adamu wewe nakushuku sana. Kuna jamaa kwa hapa umemwambia nitakam kesho. Nitakam kesho but ndaweza, oh, haina kitu. Nitakam kesho but nitatoka haraka sababu yafaa niende shule.
Shule wapi anasomanga huyu? Wewe ni mwanafunzi? Eh?
Eh, mimi ni mwanafunzi.
Wa wapi?
Si wa shule.
Shule. Uko unasomea nini? Kwa kambo gani?
Siko campus.
Uko? University? Uko university? Uko?
Uko kole.
Wewe ni mwanafunzi wa? Bro, ni mwanafunzi wa wapi? Ama hata wewe hujui?
Sasa mimi aliniambia ako campus.
Wewe ni mwanafunzi wa wapi? Wewe ni mwanafunzi wa?
I'm a form 4.
Hey! You are a form 4?
Yes.
Form 4, form 1, form 2, form 3, form 4.
Yes.
Yaani una overreact hivi na hata unaweza nifunganisha.
Hiyo kwani shida yangu?
Anakuambianga wapi huyu?
Alafu ananiambia, sikia venye anasema ati ni shida yake, na aliniambia ako 21 campus.
Yaani madam, Bro, huyu demu mimi acha tuendelee kusoma messages. Yaani she don't care. Umeona?
I don't care.
Ah.
Ni sawa.
Yeah.
So Okay.
Aya, tuachane. Ati nitakamu kesho but nitatoka mapema sababu yafaa niende shule. Umeona? Yafaa niende shule. Huyu ndiye ameandika.
Kwa hivyo unafaa uende.
Nafaa niende shule.
In fact ulikuwa utoke hapa uende huko.
Mbona leo hujaenda shule? Leo ni Monday, mbona hujaenda shule?
Nilikuwa niende shule.
Mbona hujaenda shule leo? Leo ni Monday.
Sijui nilala kwa mtu wangu.
Wewe mwenyewe uliniambia una class leo. Si ndio? Kumbe mtu wa form 4.
Si nilikuwa niende home na niende shule.
Okay, sawa. Haya, nini hapo? Hapa hivi. Auntie Nancy, uko aje? Niko poa. I think kila kitu iko sawa, iko sawa.
Nipe simu yangu.
Ah ah.
We, Auntie Nancy ni nani?
Nipe simu yangu.
We, wewe, Wewe.
Si ni auntie yangu. Si ni auntie yangu.
Sikiza, Auntie Nancy, mimi nilifika kwa huyu msee na nishafanya kila kitu ulinituma.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Give me my phone.
I think hujaniangusha, umechukua hiyo damu.
Nipe simu yangu.
Damu?
Damu nishachukua.
We, ngoja, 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 ngoja.
Imefanya vizuri kuanguka.
Bro, rudia, rudia, rudia. Rudia, rudia, rudia.
Imefanya vizuri kuanguka, nilikuwa naitaka. Mimi nishafanya kila kitu ulichukua, ulinituma na nilichukua hiyo damu. I think hujaniangusha.
Ah, we. Songa huko.
Nilimwekea ile drink akalala usiku, ndo nikaweza kumchukua hiyo damu. Akamuuliza hiyo damu unaniletea saa ngapi? Akasema nikitoka huko kesho asubuhi nda make sure nimekuletea hiyo damu ndo nikuje nipite hivyo niingie shule masaa ingine, kwa sababu nilikuwa nishaongea shule nikasema nitachelewa. So hiyo damu uko nayo andi, siwezi kuchocha, nishaiweka kwa bag na mimi nakuja leo by saa 5 saa 6. Ashaweka damu kwa bag.
Hii bag.
Damu nishaiweka kwa bag.
Leta hii bag hapa.
Nishaiweka damu iko kwa bag.
We, songa huko, songa huko.
Nipe bag yangu.
We, ni nini uko naye hapa?
Bag yangu.
We, songa huko, songa huko, songa huko.
Yangu.
Bro, udem, udem,
Ah, wacha kusumbua hapa nani wewe?
Udem.
Bag yangu.
Tangu akuje kwangu. Jana nilishangaa bro. Nililala usingizi ingine ya maajabu.
Kuna kitu umefanyiwa. Ati nishaweka damu iko kwa bag. Madamu acha ujinga hapa.
Wewe, Acha ujinga. Acha We,
Baka unataka ya nini?
Nipe bag yangu.
we.
Nam TV kuja huku.
We.
Nam kuja huku. Nini iko pale? Hebu shika hivi.
Nipe bag yangu. Mwambie nipe bag. Nipe bag yangu.
Ah, leta tuone. Nam kuja.
Achana mimi wewe na wewe msichana.
Ni nini iko hapa?
Nipe bag
Nam huyu anatusumbua hapa. Shika. Aya, gloves. Gloves. Hizi gloves ni za nini?
Kwa hivyo ushakuwa.
Nam kuja kidogo Nam.
Give me my bag.
Hizi ni za nini hizi? Walai syringe.
Ay.
Syringe. Nam shika huyu mtu anatoroka. Fuateni huyu mtu. Fuata yeye. Shika yeye. Shika. Shika. Amwezi shika huyu. Na huyu mtu anaenda. Bro, shika huyu tena.